Mtakatifu, muumba mbingu na nchi, tumaini letu, mfalme mwema. Ninakuinua Bwana wa majeshi na kukutukuza wewe Jehova, Bwana wa mabwana, mtakatifu, wewe uliye mwingi wa rehema, uliye tumaini langu, uliye baba yetu, uliye Bwana wa mabwana. Tazama, ninaipandia madhabahu yako kwa kibali chako Baba, niwezeshe, nifanikishe Yesu katikati ya matokeo haya. Na kuhitaji Roho Mtakatifu niongoze sawa sawa na jinsi ambavyo Baba umelikusudia neno lako kwa kanisa lako, katika jina la Yesu. Tawale Baba na kumiliki. Navunja na kuharibu kila mitandao ya adui Baba, haina nafasi na alika uwepo wako Baba, tawale na kumiliki kupitia jina la Yesu, amen. Bwana Yesu asifiwe. Vitu ambavyo nataka kueleza leo, nataka nifundishe somo ambalo ni juu ya miungu. Bwana Yesu asifiwe. Somo la miungu ni somo ambalo linasumbua wengi na linasumbua kanisa. Miungu mingine. Kuna Mungu wa Ibrahim na Isaka ambaye ndiye huyu tunayemwabudu, lakini kuna miungu ambayo shetani naye amejitengenezea miungu yao, kila ukoo amegawa. Kwa hiyo hawa wana masharti yao, hawa wana masharti yao, lakini nataka kueleza juu ya habari ya Mungu, miungu mingine. Kati ya adhabu ambazo inakamata miungu mingine ni adhabu kubwa sana, ambapo ni ngumu sana watumishi wa Mungu kutoka, au ni ngumu sana wewe uliye mwana wa Mungu kutoka kwa sababu ya miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu ile miungu imetengenezwa kwenye ukoo, ndiyo inayowamiliki, ndiyo mnayotembea kwa maamuzi ya kwake, ya kwao. Kwa hiyo kama hujajitoa vizuri, lazima utakuwa na mfumo wa hao ambao hawamchi Mungu, na wewe utaingia kwenye mfumo huo huo wa miungu mingine. Kwa nini? Kwa sababu inakuamrisha, ni amri yake, kwa sababu inakwambia uko halali kwa ajili ya kumiliki. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo kama uko halali, imekumiliki, inasema iko tayari kukumiliki, ina maana ni hasara kubwa sana, ni hasara kubwa sana. Tuende tu kwenye neno la Mungu. Tuende kwenye neno la Mungu Yohana 10 na tuende kwenye Matendo 4. Matendo 4 ule mstari wa 7 na wa 8. Huyu mtu alikuwa na shida. Huyu mtu alikuwa na shida muda wote, amekaa mlangoni akiomba sadaka, akiomba chochote ambacho watumishi wanaenda kanisa, wanaingia hemani mwa Bwana wamwachie chochote. Lakini ikatokea matokeo yake kwamba hawezi kufanya kitu chochote kwa sababu ndani yake amejawa kuomba msaada. Wakati watumishi wa Mungu wakijaribu kucheki kwa jinsi ambavyo ya mwili, wanajaribu kuangalia jinsi ambavyo wapo, wakaulizana Petro, wakaulizana juu ya hali ya yule kiwete ambaye anashinda langoni ili apate sadaka, apate msaada. Ndipo ambapo ukisoma kwamba vitu ambavyo vilikuwa vimemiliki yule mtu ni kwamba ilikuwa ni miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Ni miungu mingine ndiyo iliyokuwa inamtawala yule mtu. Kwa hiyo kama ndo ilikuwa inamtawala, ni kwamba hana namna ambavyo anaweza akajitoa mpaka watokee watumishi wa Mungu, ndipo ambapo waombe Ili waondoe ile miungu, alafu mtu arudi kwenye system yake ya kawaida. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana anasema haimaanishi kwamba kwenda kanisani ni kuokoka, lakini kuokoka kwenye neno la Mungu limeeleza wazi, Yohana 1:12, wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika kuwa wana wa Mungu. Kwa hiyo kama hujampokea Yesu, hujaokoka, sio mwana wa Mungu, ila wewe ni mtu wa Mungu. Lakini kama umempokea, umeamini, umeokoka, wewe ndiwe mwana wa Mungu, wewe ndiwe mtoto wa Mungu. Lakini kama hujaokoka, wewe ni mtu wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kuna tofauti kati ya mtu wa Mungu na mwana wa Mungu. Kuna tofauti kati ya mtu wa Mungu na mtoto wa Mungu. Mtoto wa Mungu ana haki kwa Mungu, lakini mtu wa Mungu hana haki kwa Mungu, kwa sababu hawezi kuomba kitu chochote Mungu akamwelewa, kwa sababu sio mtoto. Sawa na mtoto wangu mimi, ana haki ya kuomba anachotaka nikampa, lakini sio mtoto wa mtu mwingine kuja kwangu. Ni mara chache sana. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu, huyu mtu alikuwa amekamatwa na miungu mingine. Kwa hiyo wakati amekamatwa na miungu mingine, ndipo wanatokea mashujaa wale watu waliokoka, wale ambao watu wanamtumainia Mungu, wakina Petro. Wausikie neno inavyosema, Matendo 4 ule mstari wa 7 na wa 8. Nasoma tu mistari hii miwili tu. Walipowaweka katikati, wakawauliza, kwa nguvu gani na kwa jina la nani ninyi mmefanya haya? Ndipo Petro akijaa Roho Mtakatifu, akijawa nguvu za Mungu ambazo ndani yake amejaa nguvu za Mungu, akamwambia, enyi wakubwa wa watu na wazee wa Israeli. Twende na 9. Kama tukiwauliza leo habari ya jambo jema alilolifanyia yule mtu dhaifu, jinsi alivyoponywa, jueni ninyi nyote ni watu wote wa Israeli ya kuwa jina la Yesu Kristo na wa Nazareti, ambaye ninyi mlimsulubisha na Mungu akamfufua katika wafu, na jina hilo mtu huyu anasimama ali mzima mbele yenu. Yeye ndiye aliyefanya. Bwana Yesu asifiwe. Wakati yule kiwete ameomba msaada, wale wakasema sisi hatuna kitu kingine, tunataka tutamke neno kwako ili unyanyuke. Na wakasema kwa jina la Yesu nyanyuka, na akanyanyuka. Kwa nini? Miungu ilivyogundua au nguvu za giza zilivyogundua kwamba haya mazingira sio yenyewe, ziliamua kuondoka na kukimbia na kumwachia huyu kiwete zaidi ya miaka mingi, miaka mingi akiwa kiwete, lakini zikachomoka. Kitu ambacho kilikamata ni miungu mingine. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ndani ya Mungu, ndani ya wakina Petro ambao wamembeba Yesu, lazima hizo nguvu zimwachie na kuamchia hivyo vifundo chomoka, na vifundo vikasimama. Kwa nini? Kwa sababu miungu iliamua kusalimu amri na kuondoka. Cheki kilichotokea. Wanaingia hekaluni, watu wakaona kilichotokea. Ukisoma hii habari, walichoona wakaona matokeo yale ni matokeo ambayo ya kushangaza sana. Cheki na makuhani mpaka wanao wakaingilia na wazee wa baraza, wakasema kwa nguvu gani mmeitumia? Na wale wakaeleza wazi kwamba yule ambaye mmemsulubisha ndiye ambaye tunafanya kwa jina, kwa Neno lake, kwa nguvu zake, ambao ninyi mlimkataa. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu miungu inakufungia ambapo unakuwa ni mtumwa. Unaweza kuwa umeokoka alafu ukawa mtumwa. Kwa nini? Kwa sababu miungu ina uhalali wa kukufanyia chochote ambacho wewe inahitaji kufanyia. Kwa nini? Kwa sababu miungu yenyewe inafuata utaratibu na sheria katika ulimwengu wa roho. Kama inafuata utaratibu na sheria katika ulimwengu wa roho, ni kwamba inafanya kazi kwa utendaji wao, kwa jinsi ambavyo imepewa kuamriwa na miungu yao. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Cheki kilichotokea. Unaambiwa wanaume 5,000 waliokoka, lakini ndani yao ndio hicho nilichokuambia, ndani yao kwamba si kwamba mle ndani walikuwa hawasali, walikuwa wanaenda kusali na muda wote, lakini walivyoona tu hiki kitu waliamua na wao kuokoka, kuungana na wakina Petro kwamba kuanzia sasa na sisi tunamtaka Yesu wenu, tunamtaka huyu. Wakaamua kuokoka wanaume 5,000. Biblia haielezi wanawake, haielezi wanawake kwamba walikuwa wangapi, lakini nasema waliamua wanaume 5,000 waliamua kupita mbele kuokoka kwa jinsi ambavyo walivyoona matendo makuu ya Mungu. Na kwa sababu kitu nachofundisha ni kitu ambacho cha miungu. Miungu ikikukamata huna mazingira ya kusema unaweza ukakwepa. Miungu ikikukamata huna namna ambavyo unaweza ukatoka, kwa sababu ni miungu ya ukoo, saa nyingine ni miungu ya mji, saa nyingine ni miungu ya sehemu ulipo, lakini ikikukamata huna namna ambavyo unaweza ukatoka. Kwa nini? Kwa sababu ina uhalali wa yenyewe kukupangia jinsi ambavyo inatakiwa uwe. Bwana Yesu asifiwe. Na ndio maana ukisoma Yoshua 24 ule mstari wa pili, Yoshua 24 ule mstari wa pili, baba yake na Ibrahim ambaye ni Tera, wakati Ibrahim akiwa na uokovu wake, Mungu anamwambia uondoke hapo, kwa sababu hapo pana miungu ambayo inakuzuia ili usimwone Mungu, ili ukakaa kwangu kwenye uwepo wangu. Inamuondoa Mungu, anamuondoa Ibrahim kwamba ondokeni hapo, nenda sehemu ambapo nitakapokuambia ndo hapo hapo, kwa sababu ya miungu ya baba yako. Bwana Yesu asifiwe. Hiyo ni Yoshua 24 ule mstari wa pili. Kwa nini? Kwa sababu hana namna ambavyo Ibrahim anaweza akajitetea, lakini natakiwa aondoke ili network ya Mungu ikawe vizuri pale ambapo tayari anahitaji kukaa ili kumtumikia Mungu katika roho na kweli. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miungu inaweza ikakukwamisha, miungu inaweza ikakufanya kwamba usifanye kazi ya Mungu, miungu inaweza ikakufanya kwamba usitende yale mapenzi ya Mungu, kwa sababu miungu ipo ambayo inakukwamisha kwamba usitembee na kufanya kwenye mapenzi ya Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu ni halali yao, na ndio maana Mungu akamwambia Ibrahim, ondoka hapo, hiyo miungu ondoka hapo, ili uende sehemu ambapo mimi nitafanya kazi na wewe na wokovu wako. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo lazima ukae makini. Miungu mazingira yake si mazuri sana, kwa sababu inabana maisha ya watumishi, inabana maisha ya watu, inabana maisha ya wengine. Miungu inakataa kuokoka, miungu inawakatalia watu kuokoka, miungu inakataa mazingira yoyote ya kusema mtu anaweza akafanya kitu chochote ambacho saa nyingine ni cha uchumi, saa nyingine ni cha kitu chochote, yani ambacho cha kumtukuza Mungu. Miungu inakataa. Kwa nini? Kwa sababu ya miungu. Kwa miungu ina kazi ambayo ni kazi ngumu, ambayo ni tatizo sana mtu kutoka kwenye miungu. Bwana Yesu asifiwe. Lakini ukicheki Hata Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 23. Paulo alipokuwa akipita kule Athene, wakati akipita aliona watu wanaabudu, wao wanasema tunamwabudu Mungu, wanaabudu, wako kwenye sinagogi wanasema tunamwabudu Mungu. Paulo alivyoingia mle ndani akasema, mbona mnaabudu kwa Mungu asiyejulikana huku humu? Maana mimi naona ni kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo kama ni kwa Mungu asiyejulikana, anzeni kumwabudu Mungu anayejulikana, ambaye ni Mungu wa uokovu, ambaye ni Mungu ambaye ndiye huyu naye mwabudu. Kwa nini? Kwa sababu wale walikuwa na wao na makuhani wao walikuwa wanaendelea kufanya nani? Kuabudu. Lakini Paulo akasema, acheni hapa mnapoabudu, mnaabudu kwa Mungu asiyejulikana huko Athene. Hiyo ni Matendo ya Mitume 17 ule mstari wa 23. Wanaabudu kwa Mungu asiyejulikana. Paulo anawaambia abudu kwa Mungu ambaye nayewaambia, huyu ambaye ninasema kweli ya kwake. Bwana Yesu asifiwe. Mwafikiri watu wako kanisani, lakini anatokea mtumishi anasema mnamwabudu Mungu asiyejulikana. Anasema na vibao vyenu mimi nimesoma, nimeona ni kwa Mungu asiyejulikana. Kwa hiyo usijaribu kukaa kwenye mazingira ambayo ina maana wanaabudu miungu sio Mungu. Kwa sababu ni Paulo anaeleza kwenye Matendo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo miungu inaweza kukukwamisha kwenye maendeleo yako. Miungu inaweza kukukwamisha kwenye utumishi wako. Miungu inaweza kukukwamisha kwenye uchumi wako. Ni miungu. Kwa hiyo lazima uliye mtumishi wa Mungu, kaa tayari, kaa kwa umakini, ili uondokane na miungu ya ukoo wako, uondokane na miungu ya ndugu zako. Bwana Yesu asifiwe. Lazima ufanye hivyo, ndipo ambapo unaweza ukaachiwa uhuru na shetani asikubugusi. Bwana Yesu asifiwe. Wewe sio ukoo. Saa nyingine usijaribu kung'ang'ana kwamba mimi ni ukoo wa fulani, mimi ni ukoo wa fulani. Ingia katika ulimwengu wa roho ili uwe ukoo wa Yesu, uwe ukoo wa kina Daudi, uwe ukoo wa Yesu. Maana huko kwa kina Daudi ndiko ambako Yesu alizaliwa huko. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ukijiingiza kwenye ukoo wa Yesu, ina maana maisha yako ni salama, maisha yako ni salama. Lakini nje ya hapo maisha yako yanakuwa sio salama. Kwa nini? Kwa sababu Yesu anakuwa hayupo ndani yako, lakini miungu inakuwa inakutawala maisha yako yote. Kwa nini? Kwa sababu ukienda sehemu ya watu mnaanza kubishana, mnaanza kutukanana, utafikiri sio mlokole. Kwa nini? Kwa sababu miungu inafanya kazi kwako. Ndiyo ambaye inakupa hasira, ndiyo ambayo inakupa tabia ya ukoo zako ile, unakuwa na wewe umeingizwa humo humo, lakini unaenda kanisani kwa haikusaidii. Usije ukawa kama hao wa Athene, ambapo Paulo alipofika akasema mnaabudu kwa Mungu asiyejulikana, na aliona na vibao vyenu vimeandikwa kwa Mungu asiyejulikana. Kuwa kama Ibrahim ambaye Mungu aliamua kumtoa kwa babake, kwamba hapo mimi nitashindwa kusema na wewe kwa sababu kuna miungu mingine. Nenda sehemu ambapo nitakuelekeza kwamba hapa ndipo basi, ndipo penyewe. Kwa hiyo Ibrahim akatii maagizo ya Mungu na akaenda huko mpaka sasa. Ndio maana anaitwa baba wa imani. Bwana Yesu asifiwe. Kama anaitwa baba wa imani, kama anaitwa baba wa imani, wewe wapi ambapo unakwama? Wapi ambapo unakwama? Ni miungu ya ukoo wako au ni miungu ya mtaa au ni miungu ya mji? Wewe unaweza ukajiondoa, ukawa na maombi ya kuomba kwa Mungu, Mungu kwamba niondoe kwenye ukoo fulani, ukoo wako, ukautaja ukoo wako, niondoe na miungu ile, mimi najikabidhi kwenye ukoo wako Yesu. Ukijikabidhi kwenye ukoo wa Yesu, wewe ni salama, ni salama, ni salama, ni salama. Bwana Yesu asifiwe. Lakini nje ya hapo huwezi kuwa salama, kwa sababu uko chini ya himaya. Wewe ni mtumwa ambaye unatumikishwa hasira za ukoo wako, unatumikishwa miungu ya ukoo wako ambayo ndiyo inayo training maisha ya ukoo wenu. Bwana Yesu asifiwe. Kaa makini ukijua matokeo haya.
Ukikaa kwenye matokeo haya yatakuletea matokeo sahihi ambayo utaenda vizuri katika utumishi wako. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Mungu mwenye uweza na mamlaka, ninaliinua na kulibariki jina lako. Pokea sifa na utukufu, heshima na adhama ni kwako wewe uliye mwema. Asante kwa ajili ya neno lako, asante kwa ajili ya somo lako. Baba, narudisha utukufu na heshima ni kwako. Tawale Baba na kumiliki kupitia jina la Yesu, amen.